Nitambue dhamira ya serikali katika kuhakikisha kuna usalama wa hali ya juu kwa wananchi wanaosafiri kwenye maziwa makuu kama Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika. Na vile vile wananchi wamekushuhudia Mheshimiwa Waziri Mkuu, namna unavyosimamia ujenzi wa meli kwenye Ziwa Victoria. Lakini kwa bahati mbaya katika Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa wananchi wamekuwa kwa muda mrefu wanatumia usafiri wa jadi kama mitumbwi na maboti, na maziwa haya yana mawimbi makali sana, na eneo hili ni nyeti sana kwa kukuza diplomasia ya kiuchumi na biashara kati ya nchi jirani na Malawi. Na kwa Ziwa Tanganyika, meli MV Liemba inasemekana ililetwa na wakoloni mwaka 1905. Sasa je, nini mkakati wa serikali kisera na kisheria kuhakikisha kwamba wananchi wanaosafiri kwenye Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa wanapewa usafiri ambao ni mzuri, ambao utalinda usalama wao, lakini kukuza biashara kati ya Tanzania, DRC, Burundi, Kongo na nchi jirani ya Malawi?
Mheshimiwa Spika, ziko jitihada zinaendelea za kuhakikisha kwamba maeneo haya ya maziwa hata bahari kuu tunaimarisha usafiri ambao utawezesha pia Watanzania na ndugu zetu walioko majirani kufanya biashara zao na kujiongezea kipato kwa kusafirisha biashara, lakini pia hata tunataka tuimarishe pia na uvuvi kwenye maeneo haya. Waheshimiwa wabunge wote ni mashahidi, jitihada ziko zinaendelea za ujenzi wa meli Ziwa Victoria, na hivi karibuni mwanzoni mwa mwaka huu Mheshimiwa Rais alikuwa mkoani Mwanza kushuhudia kutia saini kwa ujenzi wa meli za Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika na Ziwa Nyasa. Lakini pia Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi imeshafanya kazi kubwa ya kukarabati meli na vivuko kwenye maeneo yote matatu haya, Victoria, Tanganyika pamoja na Nyasa. Na kwa bahati nzuri imefanya ziara maeneo yote hayo. Mbali ya ujenzi wa meli ambazo zinaendelea kujengwa na kukarabatiwa Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa, lakini pia tunaimarisha pia na bandari zake. Ziwa Victoria tumeimarisha bandari mkoani Mara na bandari zake zote mpaka Bunda, Kisorya, Kiseria au Kisorya, lakini pia Mwanza, Geita na Kagera. Na kule mkoani Kigoma mimi mwenyewe nimetembelea Kibirizi, nimeenda pia Kagunga ambako tulishajenga bandari na haikutumika kwa muda mrefu, lakini nimeenda Kabwe, nimeenda Kasanga kule Rukwa kuona bandari hizi, na bandari kubwa tunaijenga pale Kalemie wilayani Tanganyika mkoani Katavi. Hizi ni jitihada kubwa. Hata kule Ziwa Tanganyika, ya Ziwa Nyasa, bandari ya Itungi imeimarishwa sana, na mimi nimeenda pia kuzindua na meli, kwanza kukagua ujenzi wake, lakini nimezindua na meli kule wilayani Mbamba Bay. Kwa jitihada zote hizi, malengo yetu ni kufikia azma ambayo Mheshimiwa mbunge hapa ameieleza ya kuimarisha usafirishaji na kuwawezesha Watanzania kutumia fursa hiyo kufanya biashara na nchi jirani. Na tunaendelea pia kushirikiana na nchi jirani, nao kama wana meli tunaziruhusu kuingia. Kwa hiyo tunataka tutengeneze network ambayo itaendelea kupanua wigo wa kufanya biashara na kuingiliana kwenye maeneo haya. Jitihada hizi zitaendelea, na tutakapoanza kuimarisha ujenzi wa meli hizo tutafanya biashara. Lakini bahari kuu pia nako, miongoni mwa zabuni zilizotangazwa ni ujenzi wa meli yenye uwezo wa tani kuanzia 3000 mpaka 3500 ambayo itakuwa inasafirisha abiria, mizigo na shughuli za kibiashara kati ya Zanzibar na bara. Lakini tunataka tuende mpaka Komoro. Ujenzi huu utakapokamilika kutakuwa na usafiri wa ndani, tutapita mpaka Mafia pia. Malengo ni kuimarisha fursa za Watanzania kufanya biashara kwenye maeneo haya. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwahakikishie Watanzania kwamba tutaendelea kuimarisha njia za usafirishaji kwenye maziwa, lakini pia na nchi kavu, ili kutoa fursa kwa Watanzania wanaotaka kufanya biashara, wanaotaka kufanya utalii kwa nchi jirani waweze kwenda, lakini nchi jirani kuja kuingia nchini. Kwa hili tunaendelea kulifanyia kazi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwa na ongezeko la wanyama wakali haswa tembo ambao wamekuwa wakivamia maeneo ambayo yako pembezoni mwa hifadhi za taifa lakini pia na mapori tengefu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanyama hawa kwa nyakati tofauti wamekuwa wakiathiri shughuli za kijamii, kiuchumi, lakini pia wakati mwingine kusababisha hata vifo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swala la ulinzi wa mali na usalama wa raia ni jukumu la serikali. Je, ni kwa kiasi gani serikali itahakikishia wananchi hawa walioko pembezoni mwa hifadhi hizi usalama wao ili wasiendelee kupata athari zinazosababishwa na wanyama hawa?
Nimefanya ziara maeneo mengi na nimekuwa nikilalamikiwa na Watanzania wanaoishi kwenye maeneo yaliyo kando kando na maeneo ya hifadhi kwa maslahi ya taifa. Nikubaliana naye kwamba serikali inao wajibu wa kulinda mali, lakini pia usalama wa raia ndani ya nchi. Na pia nikiri kwamba tuna ongezeko kubwa la wanyamapori hasa baada ya kuwa tumeimarisha ulinzi kwa maana ya uvamizi, uwindaji haramu. Kwa hiyo wanyama wengi wameongezeka na tembo nao pia wameongezeka sana. Mheshimiwa Spika, huu mjadala huu nimeusikia sana pia hapa waheshimiwa bunge wakichangia wakati wa bajeti ya maliasili, na Mheshimiwa Waziri amejitahidi kueleza namna serikali inavyojitahidi kudhibiti wanyamapori wanaoingia kwenye maeneo ya makazi ya watu, lakini mashamba, na kusababisha pia upotevu, uharibifu wa mali, lakini pia hata vifo kwa baadhi ya Watanzania ambao wako karibu sana na maeneo haya ya hifadhi. Ziko jitihada za serikali zinafanyika sasa za kuhakikisha kwamba tunapunguza au kuondoa kabisa madhara haya kwa yale maeneo yaliyo pembezoni, ikiwemo kwenye jimbo la Mlalo anakotoka Mheshimiwa Shangazi, ambalo linakaribiana sana na mbuga ya Mkomazi. Na ziko wilaya kadhaa, nimeenda Liwale mkoani Lindi, nimefanya ziara wilayani Kilwa mkoani Lindi, lakini hata Lindi vijijini pia. Nimefanya ziara mkoani Ruvuma maeneo ya Tunduru, eneo la jimboni kwa Mheshimiwa Mpakate. Nimefanya ziara pia Meatu, Bariadi, maeneo ambayo yamekaribiana sana mbuga ya Serengeti, lakini pia hata wilaya ya Serengeti. Kote huko nimepita, na moja kati ya vilio vya Tanzania ni ongezeko la tembo ambao pia wanakuja hapa. Na kwenye mjadala hapa nimsikia hata Mheshimiwa Mulugo akirejea misahafu na Biblia juu ya jambo hili. Sasa jitihada ambazo tumezifanya sasa ni kwanza tumeongeza idadi ya askari wa wanyamapori, na askari hawa tunawapeleka kwenye maeneo yote yaliyo karibu na makazi ya watu, kwenye mbuga hizo ambazo ziko karibu na watu. Lakini pia tumeimarisha na tunaendelea kujenga hamare, hivi vituo ambavyo vinatunza silaha ambazo zitasaidia pia angalau kuwaondoa hawa tembo warudi kwenye maeneo yao. Na sasa hivi wizara inaendelea kuratibu ujenzi wa vituo vile 32 kando kando ya maeneo yote haya. Hata nilipokuwa mkoani Lindi, eneo la Rondo zamani ilikuwa ni kituo cha maliasili ambao walikuwa wanasaidia sana kupunguza idadi ya wanyama hatari wanaoingia kwenye makazi ya watu kwa wilaya za Lindi vijijini, lakini pia Kilwa, maeneo ya Kiranjeranje na maeneo mengine. Kwa hiyo tunarudisha vile vituo uhai wake ili tupeleke hao askari ambao tunawapeleka kwenye maeneo hayo. Wanyama tembo pamoja na ongezeko lake, serikali haikusudii kuvuna. Pamoja na ongezeko lake, serikali haikusudii kuvuna, lakini kusudio hasa na ndio kazi kubwa tulionayo ni kuzuia wanyamapori kuingia kwenye makazi. Tembo yuko kwenye idadi, kwenye kundi la top 5 ya wanyama ambao wenyewe kazi yetu ni kuhifadhi kama sehemu ya nyara za taifa. Tembo yenyewe, tuna simba, tuna twiga, chui na faru. Hawa wako kwenye top 5 ambao serikali kwa namna yoyote ile itaendelea kuwahifadhi waendelee kuwa ni tunu ya taifa letu.
Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wote wanaoishi kwenye maeneo ya pembezoni mwa mbuga ambao wameendelea kupata tatizo la tembo kwamba mkakati wa serikali wa kuongeza askari wengi watakaokaa kwenye maeneo hayo na watafanya kazi hiyo, na tumewakabidhi TAWA wasimamie kwa kina, wahakikishe kwamba madhara haya hayajitokezi tena. Kwa hiyo tutaendelea kufanya tathmini kadiri tunavyoendelea ili kupunguza athari hiyo. Na Mheshimiwa Shangazi, eneo lile mimi nimefanya ziara wilayani Same kwa Mheshimiwa Kilango, lakini pia nilikuja mpaka mpakani mwa vijiji vyako, nimeona hiyo na nimepata malalamiko hayo. Kwa hiyo tutaendelea kudhibiti maeneo yale ya vijiji vyako vile ambavyo tembo wanaingia kwako kutoka Mkomazi, ili wananchi waweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona nilijibu hili nifafanue, niwahakikishie Watanzania kwamba serikali inaimarisha mifumo ya kuzuia madhara haya kwa kuhakikisha kwamba tunaongeza askari wanaweza kusaidia kuwazuia tembo wasiingie kwenye makazi ya watu. Tathmini itatuonyesha zaidi nini tufanye baada ya zoezi la awali tunalotekeleza sasa.